Wahakadha ibadallah, man waffaqahu Allah an yaisha muhafidhan ala salah, mtu atakayewafikishwa na Allah kuwa ni mtu ambaye anaichunga ibada ya swala, ni mtu ambaye ibada ya swala kwake yeye ni jambo kubwa sana, haiwezekani ikampita ibada ya swala, basi mtu huyu fa innahu yanalu alkhaira inda mautihi, naye ataipata kheri kipindi umauti unapomtoka, ataipata hiyo kheri. Hadha Nasr ibn Ibrahim al-Faqih al-Shafi'i, mmoja katika maulama, Nasr ibn Ibrahim al-Faqih al-Shafi'i, mmoja katika mafuqaha wa madhhabi ya Imam Shafi'i. Kana aliman, alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, harisan ala salati wal qiyam wal ibada, ni mtu aliyekuwa anapupia sana jambo la sala, jambo la ibada, jambo la visimamo vya usiku, ni mambo ambayo anaishi nayo kila siku. Maridha yawman fi akhir umrihi, aliumwa mwishoni mwa umri wake, alipatwa na maradhi mwishoni mwa umri wake. Fakana la yatruku salah, lakini pamoja na maradhi hayo kumgotea, pamoja na maradhi hayo kumgongea mlango, alikuwa haiachi ibada ya sala. Wa huwa marid, anasali hali ya kuwa ni mgonjwa. Iangalie hali ya wetu watu wengi katika sisi, mtu akiumwa tu, sawa sawa ni pressure, sawa sawa ni sukari, sawa sawa ni namna gani, fashrul kalawi, kufeli kwa figo na vinginevyo, tayari ibada ya sala hanayo tena. Akilazwa juu ya kitanda hospitalini, jambo la ibada na liachilia mbali. Al-Imam Nasr ibn Ibrahim marid, ni mgonjwa, lakini haiachi ibada ya swala. Yaqulu Nasrullah As-Subaiti rahmatullahi alayhi, akasema mmoja katika watu wa pembeni yake, alladhi kana yaqumu alayhi fi maradhihi, aliyekuwa anamsimamia kwenye jambo la maradhi, anasemaje? Anasema raaituhu qabla al-asr au qabla adhani al-asr, nilimuona al-Imam Nasr ibn Ibrahim kabla ya adhana ya alasiri, nilimuona. Waqad ista'adda lis-salati wa tawaddaa, amejiandaa kwa ajili ya swala na tayari ameshauchukua udhu wake. Wasami'tuhu wa huwa ala saririhi, nikawa namsikia hali ya kuwa yupo juu ya kitanda chake. Wa huwa yaqulu yukhatibu shay'an, kana kwamba anakisemesha kitu, kana kwamba anamwambia mtu juu ya jambo fulani. Alikuwa anasema hivi: anta ma'murun wa ana ma'murun fada'ani ashra'u fima umirtu thumma addi ma umirta bih, mimi nimeamrishwa na wewe pia umeamrishwa, niache nitekeleze nililoamrishwa, kisha baada yake na wewe tekeleza uliloamrishwa. Subaisi anasema nikaingia, faqultu lahu, nikamwambia qad adhana al-asr, tayari adhana ya alasiri imeshaingia, imeshatolewa. Baada ya kumsikiliza na yale maneno, kisha akaingia akamwambia tayari adhana ya alasiri imeshatulia, imeshatolewa. Qala, akamwambia mgonjwa, akamwambia anayemhudumia, isnidni, niinue uniweke kitako. Fajalasa, akakaa kitako. Wakabbara, na akatoa takbira Allahu akbar. Wa wadaa yadahu al-yumna ala al-yusra, na akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Thumma qubidat ruhuhu, kisha roho yake ikaondoka. Wa huwa ala tilka alhal, na yeye akiwa katika hali hii. Man masha ala shay, man mat, man asha ala shay, yoyote atakayekufa juu ya jambo fulani, man asha ala shay, yoyote atakayeishi kwenye hii dunia kwa kuzoea kitu fulani, mata alayhi, atakufa juu ya hicho hicho kitu. Angalia hadha al-imam al-jalil, ni mtu ambaye yuwadhibu ani salawat, anazichunga ibada ya sala mpaka katika hali hii ya kuumwa maradhi makali, maradhi ambayo yanampelekea kuondoka katika hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala wafaqahu, akamuwafikisha kwamba umauti umemkuta akiwa na ushahidi wa wazi kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amekufa hali ya kuwa yaabudu rabbahu wa yusalli lillah.